Hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Matukio mengi ya uporaji yamekuwa yakisababishwa na watu kutembea na fedha mkononi na kutokuwa na tabia ya kuzihifadhi fedha zao kwenye taasisi za fedha, hali ambayo huwashawishi wahalifu. Kwa taarifa zaidi ni kuombe uungane na Rachel Chizoza, ameandaa taarifa hii hapa ambayo inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Miongoni mwa maeneo yanayotajwa kukithiri kwa vitendo vya uporaji fedha ni katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, hali inayosababishwa na baadhi ya wafanyabiashara kutembea na fedha nyingi mkononi.
Unakuta pengine umeuza mauzo mengi sana, unakuta wengine wanaondoka nazo mpaka nyumbani.
Ili kuepuka uhalifu huo, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dr. Alex Malasusa ameonya tabia kutembea na fedha mkononi.
Nchi nyingi ambazo zimepunguza matukio ya ujambazi ni zile ambazo wamekuwa wepesi katika kuitikia matumizi mazuri ya mabanki. Na mimi ninafikiri ni wakati mwafaka kwa Watanzania kuanza kuondokana na mambo ya kubeba fedha nyingi cash.
Akizindua tawi la Maendeleo Bank katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, Dr. Malasusa amesema sasa ni wakati wa wananchi kuhifadhi fedha kwa kutofanya matumizi yasiyokuwa ya lazima ili kuiunga mkono serikali kwenye kuinua uchumi.
Kwa sasa ninaona Watanzania wengi wameanza kuzungumzia mambo ya uchumi. Nafikiri ni kipindi ambacho tunahitaji kuwa waangalifu sana katika matumizi yetu ya fedha, mtu binafsi, taasisi na kwa ujumla. Na matumizi mazuri ya fedha ni kupitia banki. Kupitia benki utaweza kuwa na utaratibu mzuri wa fedha, lakini pia unaweza kuwa na kumbukumbu nzuri ya matumizi ya fedha.
Meneja wa tawi hilo Nuru Mwangulangu amesema lengo lao ni kusogeza huduma karibu na wananchi, hasa kwenye maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu.
Tuna huduma za mikopo ya aina mbalimbali, tuna huduma za mikopo ya biashara, tuna huduma za mikopo ya vikundi, hata mikopo ya mtu mmoja mmoja. Wewe ambaye unajiona benki zingine wamekukataa, njoo kwetu, tutakaa chini, tutakubaliana kwamba ni mkopo upi unakufaa.
Ujio wa benki hiyo katika eneo la Kariakoo utasaidia kupunguza vitendo vya uporaji fedha kwa wafanyabiashara, kwani hawatatembea nazo mkononi.
Huo ndio mwisho wa taarifa za uchumi. Nikushukuru sana na mpisha hapa Jacob Mbuya ambaye pia anakutembeza viwanjani, alafu kisha yeye atakamilisha habari usiku huu leo. Mimi niendelea kutakia maisha mazuri marefu yenye mafanikio sana.